Bien wakiwa kwa stage na Mario.
Mario.
What happened? Mario alishindwa kupiga live performance. Pumzi inamkatikia.
Tulikutana Kilima.
Ati everybody sing, everybody sing, everybody sing. Bien kuingia. Wewe niambie, mbona Diamond akuja afanye collab na msanii kama Akothee na asifanye collab na Otile Brown, asifanye collab na, mbona Alikiba alifanya collab na Otile Brown? Manake Alikiba anajiamini. Tanzania mzima ni msanii mgani anaweza piga live show kushinda Alikiba?
Wako nasikia pia Mbosso sio mbaya sana.
Of course Mbosso ni mzuri. Na wewe umeona Mbosso akiwa na shida na hawa watu wasanii wa Kenya?
Amna.
Mbosso is someone mwenye unajua kuna kuimba, kuna artist na kuna musician.
Okay, tukiachana na hayo ya Willy Paul, hapa hapa Kenya, msanii Bahati pamoja na mkewe Diana, tunaona pale mtandaoni kuna mambo mengi yamehappen. Ajiwagon ndio hii na Eriko, vipi?
Ah, salama sana, salama sana mtu wangu. Uko vipi?
Niko fiti sana.
Nakuona siku mingi.
Sio mingi sana na nadhani kwamba majuma mawili tulikuwa na wewe lakini leo unajua hii wiki kuna mambo mengi ambayo yametendeka na leo nikasema lazima nikutafute tafute huko kwako. Naona siku hizi kuko fiti sana.
Ya, asante na karibu kwa kututembelea hapa. Hapa ndio maskani.
So mzee mzima Eriko, tunaona nani Willy Paul ameshaangusha wimbo na Phina, licha ya kuongelewa, licha ya Watanzania wengi kutishia Phina kwamba akifanya wimbo na Willy Paul watakuwa wanafanya vurugu, labda watakuwa na unfollow, vitu kama hizo. Wewe una lipi la kusema kuzungumzia kuhusiana na huu wimbo wa Willy Paul akimshirikisha Phina?
Willy Paul ni msanii mwenye talanta. Phina ni msanii mwenye talanta. So wakija pamoja lazima kuna mambo makubwa lazima yafanyike.
Kweli. Alafu kuna naamini kwamba Watanzania wengi wanapenda kusema kwamba wasanii sio wasanii, wanasema kwamba msanii Willy Paul ni msanii mwenye kiburi sana, na licha ya hiyo pia huwa wanasema kwamba sisi kama Wakenya huwa hatumpendi Willy Paul. Hivi wewe unaona hilo ni ukweli?
Hatumpendi kivipi? Na Willy Paul ni mmoja wale wasanii wetu ambao wanafanya vizuri sana. Kiburi inatokea wapi?
Labda kutokana na ile vurugu ambayo ilitokea kipindi naamini kwamba ni miezi mbili iliyopita, wakati Diamond alikuwa hapa, Willy Paul akaleta vurugu, labda Watanzania kutokana na hiyo wanasema kwamba ni jamaa ambaye ako na vurugu sana ama ni kiburi, yeye ni mwenye kiburi sana.
Kuna a very thin line between kujua haki yako na kuonekana mwenye kiburi. Willy Paul ni msanii ambaye anajitambua kwa sababu ya talanta yake, si ya kulazimisha na si ya kubahatisha, na ni mtu ambaye anajua haki yake na anajua anafaa kukua wapi na wakati upi na wapi. Ni msanii ambaye anajielewa sana, na kila mara unapojielewa lazima kutakuwa na wale watu ambao watakuelewa vibaya. Hiyo ndio the case ya Willy Paul. But ni msanii ambaye kusema kweli, kulingana na mimi, ni yule mtu ambaye anajituma.
Alafu hapo kama bado tuko hapo kwa Willy Paul, wakati Burna Boy, msanii Burna Boy kutoka Nigeria alikuwa hapa nchini Kenya, siku moja kabla ya yeye kufika, Harmonize pale Tanzania, tuliona akileta mambo mengi pale mtandaoni, akashacha mingi, akimtaja Pozze. Wakati tu alitaja Pozze kwamba sijui atakuwa anakuja huku na msanii mwenye ataleta vurugu, though hakumention Willy Paul, lakini sababu ya hiyo Willy Paul pia akaenda kwenye Insta story akaandika kwamba wewe kama nilifukuza baba yako, wewe ni nani? Na Watanzania wengi wamehisi kwamba media za Kenya zinaongelea kwamba Harmonize anatafuta kiki na Willy Paul. Hivi unaona kama ni ukweli?
Exactly what I wanted to say. Unajua unaongelea mawazo yangu kabisa. Harmonize ni mtu ambaye ameisha. Harmonize alitoa hit song mwisho lini?
Na si Harmonize ako na vibao kubwa kama I'm a Sing Again, I think, yeah.
Alitoa huo wimbo alitoa mwisho lini?
I think ni miaka 2 iliyopita.
Compare Willy Paul. Compare na Harmonize. Harmonize amehit. Mwisho mwisho kutoa hit song ilikuwa lini?
Na mimi ni miaka 2 iliyopita.
Exactly. Sasa unajua Harmonize kuingia Kenya, hakuna kitu ingine. Nakumbuka kipindi aliingia Kenya na aliingia na mbwembwe sana mwisho ni wakati alikuwa ametoa wimbo wa Kwangwaru.
Kwangwaru.
Na wakati ule Kwangwaru ilikuwa imehit, inasikizwa kila mahali. Wakati ule hakuhitaji kiki. Lakini mara hii anakuja Kenya kimya kimya. Nakumbuka pia hatujakuwa na historia mzuri na Harmonize.
Show zake mingi akija Kenya zimekuwa zikifail. Sasa mara hii ndio ujue Willy Paul ni msanii mkubwa, ndiposa Harmonize wa Kenya ujue ameingia Kenya, nilikuwa ni lazima atumie jina ya Willy Paul.
Taje Poze.
Yeah, lazima mtaje of course, kwa sababu he's one of the biggest artists here. Yeah.
Alafu pia Rayvanny, si unajua Willy Paul ametoa kibao chake kimshirikisha Fina hapo jana. Saa za ndani zinasema kwamba Rayvanny ameleta, management ya Rayvanny imeleta tetesi mtandaoni kwamba huu wimbo wa Willy Paul ambao ameimba na Fina kwamba ulikuwa wimbo wake Rayvanny ambao alikuwa anataka kuimba na Willy Paul, lakini hawakumaliza na hawakuutoa. Sasa za ndani zinasema kwamba Willy Paul ameuchukua wimbo huo na kumshirikisha Poze na kumshirikisha Fina. Sasa management inasema kwamba iwapo mazungumzo haitakuwa mzuri, huenda wakautoa huo wimbo YouTube. Una lipi la kusema?
Alikuwa amerekodi wimbo. Kama mko na project na mtu, huenda pengine wimbo ulikuwa wa Willy Paul. Manake Willy Paul ndiye alikuwa amshirikishe Rayvanny, si ndio? Na Rayvanny pengine kutokana na zile tofauti zilikuwepo ile show ya mwisho, ile Furaha Fest, maybe project ikaanguka, haikufanyika. Na Willy Paul ni mtu ambaye alikuwa tayari kwa project. So alikuwa afanye nini? Si unatafuta yule mwenye ako ready kwa project. So pengine verse fulani tu maybe moja tu ndio ilionekana kufanana na maybe ile ya Rayvanny. Lakini mimi kusema kweli Willy Paul sio msanii. Willy Paul ako na nyimbo ngapi sasa hii zenye amerekodi na ameimba?
Nyingi sana.
Willy Paul ni msanii kulingana na ile kiwango ya Willy Paul. Ni msanii mwenye anaweza ibia mtu mwingine mstari ama aibe wimbo wa mtu. Ule ni msanii ameenda bwana. Yule level yake iko juu. Huwezi niambia ati mtu who is Willy Paul by the mtu ametoka gospel, amehit, ameingia secular, amehit. Nini ukiangalia Willy Paul sasa hii ako na subscribers wangapi YouTube?
Over million.
Wimbo yake ametoa na Bahati juzi. Kuna nyimbo mbili.
Sasa imeingia
Kuna Paa, kuna Keki.
nadhani keki imeingia 3 million views.
Exactly. Sasa wewe unaniambia Willy Paul ni nini bado anatafuta? Ndiye aende kuiba wimbo ya mtu. Anatafuta nini? Kama ni mistari yako nazo, kama ni sauti yako nayo, ni mtu mwenye ni full package. Ako na talanta. Willy Paul has everything bwana. The guy has every tool needed in music. He doesn't need to steal.
Na mbona huyu Willy Paul mmoja, Willy Paul katoa ngoma na Rayvanny, Willy Paul katoa ngoma na Harmonize, Willy Paul katoa ngoma na Marioo, lakini Willy Paul katoa ngoma na Alikiba, hao wasanii wote tokea Bongo.
Nandi.
Nandy, lakini ukiangalia vizuri, ukiangalia ushirikiano wake Willy Paul, isipokuwa tu Nandy, ushirikiano wa Willy Paul na Harmonize hauko sawa, na Rayvanny hauko sawa, na Simba mwenyewe sasa baba lao hauko sawa. Shida ni Willy Paul ama ni hao wasanii?
Hawa wasanii wako na shida moja. Shida ni kwamba wako na ile sana sana wa Tanzania. Wako na ile inaitwa wako na taasubi fulani. Kwamba wakikuja hapa wakiimba na msanii wa Kenya lazima wao ndio wakuwe juu. Mbona Diamond hajaipatia Otile Brown collab?
Labda Otile hajamuomba.
Mbona hajaipatia nani BN collab? Kwa sababu anajua watamfunika kwa collab. It is the same case na Willy Paul. Hawa watu huwa wana underestimate Willy Paul. The moment wanaingia studio, wanafanya ngoma, hii ngoma ikitoka inakuja inaonekana ya kwamba Willy Paul amefanya vizuri kuliko. Unakumbuka Harmonize wakitoa wimbo wa Pilipili na Willy Paul?
Naamini baada tu ya muda mchache wakatoa kwa Ngwaru.
Kwangoro ikafuata. Ni kwa nini?
Na hata Harmonize sidhani kama alipost mahali.
Haku market ngoma.
Sio kwamba sema hivyo manake mimi ni Mkenya, lakini nasema tu ukweli yani.
Harmonize haku market hiyo ngoma kwa nini? The same thing imefanyika juzi. Umekumbuka BN na ile Trace Music performance. BN wakiwa kwa stage na Marioo.
Marioo.
What happened? Marioo alishindwa kupiga live performance. Pumzi inamkatikia.
Tulikutana Kilima.
Ati everybody sing, everybody sing, everybody sing. BN kuingia kwa stage, what happened? Alikuja akatengeneza live ikakuwa mzuri, akamuondolea aibu. That shows you, should be telling you kwa nini hawa wa Tanzania they don't they fear Kenyan.
Lakini
Ukiona Mtanzania wale sana sana wanajiita wale wakubwa kina Rayvanny, kina Diamond, kina nani, wamepeana collab. Wewe niambie, mbona Diamond akuja afanye collab na msanii kama Akothee na asifanye collab na Otile Brown, asifanye collab na mbona Alikiba alifanya collab na Otile Brown? Manake Alikiba anajiamini. Tanzania mzima ni msanii mgani anaweza piga live show kushinda Alikiba?
Wako nasikia pia Mbosso sio mbaya sana.
Of course Mbosso ni mzuri. Na wewe umeona Mbosso akiwa na shida na hawa watu wasanii wa Kenya?
Hamna.
Mbosso is someone mwenye unajua kuna kuimba, kuna artist na kuna musician. Artist ni ule mtu mwenye fundi wa muziki ambaye anajielewa. Pale taja watu kama Alikiba, taja watu kama Mbosso, ule mtu mwenye ondoa vyombo.
Lakini Harmonize ni mnoma pia.
Harmonize mupe live performance tuone. Mbona akipiga collab na wasanii wa Kenya ni issues? Mbona? Mbona enge market ile wimbo ya Willy Paul na kubali pia ishike market iende? Watanzania wangeangalia na waseme hapa kaka umefunikwa.
Okay, tukiachana na hayo ya Willy Paul, hapa hapa Kenya, msanii Bahati pamoja na mkewe Diana, tunaona pale mtandaoni kuna mambo mengi yamehappen. G-Wagon ndio hii inaendelea vizuri, happy birthday. Hii wengi wanasema kwamba hivi ni vipindi tu, labda hilo gari silo la Diana na silo la Bahati. We una lipi la kusema kuhusiana na mambo haya ya labda Bahati keep on kuzawadi mkewe mara kwa mara?
I respect Bahati so much. Jamaa ametoka mbali bwana. Kutoka Children's Home na ufike mahali Bahati amefika sahii, sio mchezo.
Kweli.
Na hata ikuwe kipindi, isikuwe ni kipindi. Leo hii wewe bue, nani atakupea G-Wagon sahii kuja kwako tuna kipindi?
Ngumu.
Number one.
Lazima ukuwe na pesa pia.
Exactly. Nani atakutrust na gari ya 45 million? Sio gari umeiona imelala kwa parking yake mpaka leo iko.
Kweli kweli. Na hata unaona.
Si juzi umeona ikiwa kwa fueli. Ile Range Rover ya blue yenye mlikuwa mimi huwa naiona, si umeiona kwa parking juzi?
Kweli kweli.
Ile Mercedes ya white yenye alimgift kwanza, ile watu wakisema oh ni haya ni haya imekopwa si yao. Si unaiona mpaka sasa hivi?
Kweli.
Ni gari gani ambayo umeona Bahati akigift mke wake ama zawadi gani umemwona akigift na ukakosa kuiona?
Ni nadra, ni nadra sana.
Ile nyumba wanaishi sasa hii. Last time Bahati akipeana hii nyumba, Wakenya walisema nini? Ah, ni vipindi tu. Nyumba si yake. Bahati haiwezi afford hii nyumba. Bwana Bahati mali ametoka sasa is a huge brand. Bahati YouTube yake kwa ni ngapi sasa hii? Subscribers wangapi sasa hii?
Over millions.
Exactly. Ya Diana
Over millions. I think Diana ndiyo content creator, kama sikosei, content creator wa kwanza tokea hapa Kenya ya wakike kufikisha 1 million subscribers.
wa kike 1 million subscribers. Bwana, this is a family that is doing well. Let us give credit where it is due. In as much as tunasema ni vipindi, hata kama ni kipindi, they are doing well, then they are acting very well. Mimi I support it bwana. Those guys have come from far.
Lakini Sabato Sabato anawachamba bwana.
Leave people like Saba Saba. Hao ni watu, those are idlers.
Lakini si pia
Those are not people to mention mali watu wako. Sabato Sabato sasa people wanatafuta relevance. Yeye mwenyewe ako na viewers wangapi?
Lakini Sabato Sabato wanasema ni kama tu wewe kuongelea wasanii sijui vibaya vizuri.
Hapana. Una
Wewe unaongea na yeye anasema kwamba anaongea na fact. Sika.
fact gani? Fact gani ako nayo? Mimi nimekuambia vizuri. Count vitu zote zenye Bahati amegift mke wake. Mimi hata siendi mbali. Unajua mimi ni mtu napenda magari. Hiyo ndio imekuwa line yangu kwa muda. Zile magari zote mimi huwa nafuatilia. Kuanzia kwa ile Mercedes ya white, Prado ya black, toka kwa Prado ya black kuja Range Rover ya blue, hadi saa hii hii G-Wagon, hata si G-Wagon, Brabus, inaitwa Brabus, the latest one. Hakuna gari yote yenye nimeona ikipotea. Akigift unaiona kweli iko pale. Juzi hata akichukua clip ile Brabus ikiingia kwa compound. Nimeona hizo magari zingine zote ziko pale. Hata kama ni kipindi tu, gari si yake, ni nani anaweza kupea magari zikae hapo? Ile Mercedes ya white Bahati alipea Diana mwaka gani? Takriban miaka 4 imepita.
I think
Sasa hata kama ni kampuni, ni kipindi, ni gari umehaya, ni gari gani utahaya miaka 4?
lakini hata kuna mtu alisema kwamba I think alikuwa ni nani Tumbili. Alisema hata kama anasema kwamba una fake life, na akasema kwamba ikiwa wewe una fake life inamaanisha kwamba una pesa mingi kushinda yule mtu ambaye hafeki. Manake kufake inamaanisha una haya maprado ukionekana nayo, kumaanisha uko na pesa mingi.
Do you know living a fake life is more expensive than living that expensive life?
Sasa ikiwa mtu ataniambia kwamba labda mimi kama Kenado Media na fake life, inamaanisha kwamba anafaa kujivunia.
Of course unafaa kujivunia. Wewe ukionekana ukipull out na Range Rover mahali, alafu mtu akwambia ume fake life, ati umehire gari. Do you know the price of hiring a Range Rover? Can you just come from any village na mtu akupatia Range Rover? You cannot come from hata sahi wewe sahi Kenado Media, jaribu sahi kwenda kuhire Axio.
Yes, hapana.
Process yenye utapitishiwa ndio mtu akutrust na Axio.
Na niko haya tu.
What about a whole G-Wagon ya 45 million, a Brabus? Mtu akuchukua gari akwambia ndio hii, enda nayo. It means hata wewe ni mtu uko na kitu. Faking life is not just faking. You must have money to show it. Yeah.
Aya, sasa tukiachana labda na ya Bahati kwake Bien. Bien, wengi sio wa Kenya tu lakini pia wabongo. Wanaonekana kufurahishwa naye namna anavyojibu maswali. Hata hiyo issue ya Marioo baada tu ya kuperform alikuja hapa Kenya, blogs za Kenya wakampata na pale interview kumuuliza story kuhusu Marioo. Akasema kwamba akatetea Marioo in fact. Sasa we kuhusiana na hii Bien kumtetea msanii ambaye Wakenya wanafurahia kwamba amemshinda, unasemaje?
Unajua mbuzi hajipigii gitaa. Bien anajua kuna kipaji, ako na talanta. Ameimba na msanii mwenzake. Inasemaje, unajua pale sisi wenye watajua kama Bien ndiye amefanya vizuri ama Marioo ndiye amefanya vizuri ni sisi mashabiki. So hautarajii Bien akuje kwanza kuchamba msanii mwenzake. Hii italeta bad blood kati yao. So lazima aonekane kumdefend, which is a very good thing kwa sababu wale ni kama ni mandugu. But huku nje sisi mashabiki sisi wenyewe tuliona, we saw what happened.
Sasa kiwewe, wewe kama Eriko mchambuzi wa sanaa, kati ya Willy Paul na Bien nani mnoma?
Bana, wewe unapimaje Bien na Willy? Bwana, some comparison you should not even bring. Bien ule ni mzee, the guy is a global icon bwana. Wewe bwana, zile show Bien anapiga, Willy Paul amepiga ngapi? Oh, anyway, msinielewe vibaya wa Kenya. Willy Paul is a good artist. Willy Paul is highly talented. Lakini hebu niulize, Willy Paul amepiga international shows ngapi kwa career yake?
Labda zile siku za Alain Jamaica kidogo kidogo.
Ehe. Umemsikia kwa stages ngapi kubwa kubwa? Bien umemsikia ni country gani Bien hajaenda? Kwanza Sauti Sol tu.
Jamaa
Wakati wamegawanyika Sauti Sol mzima, ni nani mwingine kando na Bien anafanya vizuri?
Bien ndio mkali I think, lakini Savara pia anajaribu.
Naona Savara anajaribu.
Chimano ndio hatumuoni.
Ako wapi? Ako wapi? Kina Polycarp wako wapi? It means Bien ndiye alikuwa ameshikilia ile kundi ya sema, unakumbuka kuna kundi lilikuwa Tanzania ya Motorband.
Kina Mbosso hao kina Aslay.
The squad ilikuwa imeshikiliwa na Aslay.
Sio Mbosso.
Mbosso, Aslay. Wakati wametoka, kina Enoch wako wapi? Kina Beka Flavour wako wapi?
Tuwasikii wanajaribu
So Bien bwana, comparing Willy Paul na Bien, hiyo ni kama matusi. Bien bwana yule ni an international artist. There is no any stage in the world that Bien has not performed. Juzi hapa Burna Boy amekuwa Kenya. Ameita nani?
ameita Bien Sauti Sol yani.
Sauti Sol walikuwa pale. Mbona kuita Willy Paul?
Labda ni na labda tu ni sababu alifanya na yeye wimbo. Unajua kuna like 4 years ago
Hapana. You see, msanii akija Kenya, si lazima mkuwe umefanya collab ndio akuite.
ndio anakutambua.
Wasanii wangapi wamekuja Kenya hapa wakafanya show na wako na makolabo Kenya na hawakuhusisha wasanii ambao wamefanya nao collab?
Wengi wengi.
Unajua msanii yote, someone like Burna Boy. Burna Boy is an international artist, a very big one for that matter. So Burna Boy akija Kenya hapa, first of all, ule mtu atataka kuwa kwa show yake ni mtu mwenye the most popular artist, mwenye atapull crowd, mwenye ataleta cohesion mzuri. Ingekuwa ya kwamba Willy Paul rating yake iko juu kushinda Sauti Sol, nakwambia Burna Boy angeendea Willy Paul. Hata kama Harmonize, wewe uliona Harmonize kwa stage? Harmonize amepanda ndege all the way from Tanzania na timu yake akakuja Kenya na ana wimbo na Burna Boy na hakupata chance ya kuperform.
Na ana wimbo naye.
Are you understanding what I'm telling you?
Kweli kweli.
Hakupata chance ya kuperform, lakini Sauti Sol na Bien na timu yake wamepata chance. Why? Their rating bwana, those guys, Bien sahii huwezi compare hata na huyu Harmonize.
Sasa tukimalizia, Eriko mzee wa uchambuzi, na ningependa labda uangalie kamera yetu, waambie Cassypool na Sabato Sabato kitu moja. Tukianza na Cassypool, unaambia nini Cassypool?
Unajua kila mtu anakuwa na njia yake ya kutafuta unga. Inasemaje? Unajua hata kama unatafuta unga, tafuta unga kwa njia ya kweli. Hii mambo ya kuwekaweka mapua kwa mambo ya watu ndio upate vile unakula sometimes.
Cassypool.
Cassypool ni mtu ambaye yeye asipotaja jina ya mtu hawezi kula, atalala njaa. Unajua wengine wetu tuko na kazi yetu tunafanya. We have our own jobs. So kile kitu itatuleta tu kwa media kuongelea mtu ni kama tumeona jambo ambalo limetuguza mahali.
Na unaongea fact.
Lakini sasa Cassypool wamechukulia umbea kama full time job. Kutembea hata yeye hata ananusanusa umbea, hata kama ile umbea haijatokea lazima kuja apeleke mapua. Almradi aweke chakula mezani.
Nilisikia Jeshi alisema kwamba Cassypool Bora ameona kamera mbele yake ataanza kuongea. Hata akiona CCTV pale ataanza mpaka mwambie Kasipul, hiyo si kamera, hiyo ni CCTV.
Ule
Ndio aseme, oh.
yeah, unajua ule ni mtu mwenye anararuka mdomo tu, bora amefungua mdomo. Unajua asipofungua hiyo mdomo yake analala njaa. So lazima afungue mdomo.
Lakini Sabato mimi naona ako sawa, anaambia watu ukweli huko mtandaoni. Hata
Nani amemwambia kuja ambia watu kweli? People are living their own lives. Wewe pia enda ishi maisha yako, watu wakuja waongelelee. Si wewe kazi yako ni kutembea ukiongelea maisha ya watu. Do you have something going on in your life? Make your own life, wachana na maisha ya watu. You see people are living watu hapa dunia hii watu wana mambo mingi. So you keep on, wewe kazi yako ni kuzunguka unaongelea watu. Na wale unaongelea, the more you talk about them, the more they progress. And you see there's no way mtu anaweza ongelea mtu mwenye ako chini huko. Mtu mwenye ako hapa juu ndio uongelelewa. So lazima wajifinyilie kwa majina za hawa watu wako juu. So mimi hata nikiona ukiongelea hawa watu, mimi najua watu they are doing well. Wewe saizi Kenado Media mtu akikuongelelea, it means you are doing well. But if people don't talk about you, then you are the most useless person.
Kweli kweli.
Yeah.